Nafasi ingalipo, basi tungeitumia nafasi hiyo kufanya vizuri na si kufanya vibaya, kwa sababu maandiko yanasema kwamba fanyeni kazi ingali nuru mnayo, maana giza linakuja ambapo hamtaweza kufanya kazi. Kama umepewa nafasi ya kuishi, kama umepewa nafasi ya uhai, nafasi hiyo unaweza ukaitumia kama fursa kutenda wema, kufanya vizuri, kila jambo lililo ndani ya uwezo wako. Maana kama ni kuishi, tumepewa kuishi kwa muda. Uhai tulionao, uzima tulionao, tumepewa kama zawadi kutoka kwa Mungu, na haina maana kwamba uzima tulionao utaendelea miaka yote ama siku zote. Kuna kipindi hatutakuwa nao, lakini fahari ya pale ambapo tutakuwa tupo kwenye shida ama tupo kwenye changamoto, itakuwa ni kipindi cha salama, kipindi cha uzima. Tuitumiaje nafasi hiyo kufanya vizuri, kufanya kila jambo jema lililo ndani ya uwezo wetu. Fanya vizuri, lakini jiepushe na kufanya yale ambayo haupaswi kuyafanya. Kufanya mambo mabaya, mambo ya hovyo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, hayampendezi Mungu. Jiepushe kufanya mambo kama hayo. Kwa duniani, Petro anasema sisi tuwapitaji. Maanake kama tuwapitaji, tunatakiwa tujue kwamba kula ambako tunaelekea kunataka tufanye nini ama tuendee na jambo gani. Maanake kama kwetu tunakoelekea tunatakiwa tufanye vizuri, basi tungeitumia vizuri hiyo nafasi. Ukiona mkono ni mzima, vidole hivi ni vizima, ina maana kwamba vitakuwa vizima miaka yote, vinaweza visiwe vizima. Kwa hiyo ni vema leo hii nikatafuta kufanya ile jema ambalo liko ndani ya uwezo wangu ama ambalo liko ndani ya uwezo wako. Duniani tunapita, hakuna mwenye cheo yoyote. Cheo ulicho nacho, nafasi ulionayo, uwezo ulionao, utumie kutenda wema, utumie kufanya vizuri. Usifanye vibaya kwa namna yote ile, kwa sababu mabaya ulionayo unayoyafanya au mema unayoyafanya, kuna mahali fulani yanaandikwa. Hayo ndiyo ambayo yatasimama na wewe siku ya shida yako, siku ya tabu yako, siku ya maumivu yako, ndio yatakayosimama na wewe. Na ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yafuatana nao, yatakuwa pamoja nao. Yale ambayo utakunafanya, ambayo unafanya, yeye ni mema ama ni mabaya, kama ni mabaya. Nafasi chochote kisikufanya wewe kufanya mabaya. Nikwambie mtu wa Mungu, wapo akina Magufuli walikuwepo, lakini leo hatuko nao. Kama cheo kingekuwa na uwezo wa kumfanya mtu akawa na garanti kubwa ya kuishi, basi huenda hata wao wangekuwepo. Lakini unaona ni kwamba katika nafasi walizopata, walizokuwa nazo, walitafuta, waliweza kufanya kila lililokuwa ndani ya jema lililokuwa ndani ya uwezo wao, waliweza kulifanya. Na ndio maana unaona ni watu ambao hawapo, lakini bado tunakumbuka kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wameyafanya ama wameyatenda. Ni kweli hawakukamilika, lakini unaona kuna kipande kikubwa ambacho vyeo vyao, nafasi zao walizitumia kufanya vizuri. Ni kwase mtu aliye na cheo chochote, nafasi yoyote unacho huna, tumia nafasi hiyo kufanya vizuri. Kwa kuwa si mambo yote ama vitu vyote vinahitaji fedha tu, kuna mambo ambayo yanahitaji tu moyo wa kawaida. Okay, ya kwangu ni hayo. Amen.